Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Mkuu wa UNEP asifu jukumu la China katika kuendeleza hatua za pamoja za kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. China yabadili huduma za wazee kwa kuchanganya mila na utaalamu wa kimataifa. Ushirikiano wa kilimo kati ya China na Afrika waimarisha kilimo cha kisasa nchini Msumbiji. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Mkurugenzi mtendaji wa UNEP Inger Andersen amesifu mpango wa utawala wa dunia wa China GGI. Anasema huu ni msukumo muhimu wa wakati mwafaka katika kuimarisha hatua za pamoja za kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Tom Wanjala na maelezo zaidi.
Mpango wa GGI uliowasilishwa na Rais wa China Xi Jinping unatoa wito wa kuundwa kwa mfumo wa usimamizi wa dunia ulio wa haki na usawa zaidi na unahimiza ushirikiano wa kimataifa katika kushughulikia changamoto za ulimwengu ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Andersen alisema kwamba dhamira ya China katika kuendeleza mazungumzo ya kimataifa kupitia njia za pande nyingi inatoa msukumo muhimu katika kukabiliana na changamoto zinazohusiana na tabia nchi.
When we see a leader of a major nation such as China stepping up and say, look, these issues take global conversations, and the global conversations happen in multilateralism. That's obviously something that gives us a strength, because these problems are of a global dimension and they need global solutions. We have to think about this as one nation on this planet, one nation of humans, under the big flag of the United Nations, of course. We are but one people at the end of the day, interdependent and dependent on this planet and on the climate that it has. So looking at equitable and just transitions, looking at the commitments that we make, and making that a core pillar of a paradigm of thinking and therefore development paradigm is very significant. As I said, when a leader steps forward and makes those clear declarations, it echoes, which I think from a United Nations perspective is very welcome.
Kadri idadi ya wazee nchini China inavyoongezeka kwa kasi, nchi hiyo sasa inatafuta njia mpya za kuwahudumia. Mchanganyiko wa mila ya Kichina ya kuwaheshimu wazee na uzoefu wa kimataifa katika huduma za uzeeni unaleta mageuzi mapya, ukibadilisha mtazamo wa jamii kuhusu jinsi ya kuishi na kuzeeka kwa heshima, uhuru na utu. Ronald Mutie ana maelezo zaidi.
Kadri idadi ya Wachina wenye umri wa miaka 60 na zaidi inavyozidi milioni 300 mwaka 2024, China inakabiliwa na ongezeko la mahitaji ya huduma bora kwa wazee. Wadau wa kimataifa sasa wanaingiza suluhisho kutoka duniani kote ili kukidhi mahitaji hayo. Kwa maelfu ya miaka, heshima kwa wazazi imekuwa nguzo kuu ya jamii ya Kichina. Kwa jadi, Wachina wameonyesha heshima hiyo kwa kukaa karibu na wazazi wao wazee na kuwahudumia nyumbani. Lakini leo maisha ya mijini na mitindo mipya ya maisha yanabadilisha taratibu utamaduni huo, huku wazee wengi sasa wakitamani kuishi kwa kujitegemea wanapozeeka. Wazee katika kituo hiki cha malezi wanasema kwamba kama wengi wengine, awali walikuwa na hofu kuhusu kuhamia kwenye kituo kama hicho, lakini baadaye waligundua kuwa mahali hapo ni pajoto, penye uhai na palipojaa upendo, kinyume na walivyotarajia. Wakaamua kubaki hapo. Kituo hiki kinaendeshwa na kikundi cha Kifaransa cha huduma kwa wazee ambacho kimekuwa China kwa zaidi ya mwongo mmoja, kikinufaika na zaidi ya miaka 30 ya uzoefu wa kimataifa. Utafiti mkubwa wa kitaifa kuhusu uzeekaji unaonyesha kuwa zaidi ya wazee milioni 40 nchini China wana ulemavu kamili au aina fulani ya ulemavu, na takriban milioni 15 wanaishi na ugonjwa wa kusahau, wakikabiliwa na changamoto kama vile kupoteza kumbukumbu, hasira ya ghafla na kuchanganyikiwa.
Kadiri idadi ya wazee inavyozidi kuongezeka, mahitaji ya huduma za kitaaluma kwa wazee yanakuwa na dharura zaidi. Katika kituo kingine kinachoendeshwa na kampuni ya Kijapani inayobombea katika huduma za wagonjwa wa dementia, yaani kusahau, kilichopo Chengdu, jimbo la Sichuan, kusini magharibi mwa China, wahudumu wanasema kwamba msaada wa kihisia unaolingana na hali ya kila mzee ni muhimu katika kuwasaidia kuboresha hali zao. Hapa wazee pia wanahimizwa kusaidiana na kushiriki katika shughuli za vikundi. Matendo hayo madogo yanasaidia kurejesha hisia ya thamani binafsi na kuhisi kuwa sehemu ya jamii. Njia hizi si mpya, zinatokana na miongo kadhaa ya uzoefu katika nchi ambazo zilianza kukabiliana na uzeekaji mapema zaidi. Kiini cha mbinu hizi za kigeni, wanasema, ni heshima ya kina, si tu kwa wazee, bali pia kwa wafanyikazi wanaowatunza.
最重要的价值，真的就是把
One of our biggest strengths is how we bring human-oriented values into everyday care. We've built a system that supports and empowers our staff. When they feel respected and valued, they naturally pass that warmth and respect on to the elderly.
Taasisi kama hizi ni sehemu ya mwenendo unaokuwa. Miaka hivi karibuni, China imepanua orodha yake ya uwekezaji wa kigeni ili kuhimiza ushiriki wa kimataifa katika sekta ya huduma kwa wazee.
Services such as elderly care and medical care are the key areas of China's new round of high-level opening up. We have continuously expanded institutional opening up of rules, regulations, management, and standards.
Mabadiliko haya ya sera yanaonyesha dhamira ya serikali ya kupanua chaguo za huduma kwa wazee na kukidhi mahitaji ya anuwai ya idadi ya watu wanaozeeka. Leo heshima kwa wazazi bado ipo kiini cha maadili ya Kichina, lakini sasa inaimarishwa na mifumo ya kisasa, huduma za kitaalamu na jamii zinazojali. Wazee wengi zaidi wanachagua kwa hiari jinsi watakavyotaka kuzeeka, wakifurahia maisha yao ya uzeeni kwa uhuru, heshima na utu.
Ripoti mpya iliyotolewa na Mamlaka Kuu ya Michezo ya China GASC imesema kuwa maendeleo ya haraka na endelevu ya sekta ya michezo ya nje yamekuwa nguvu kuu ya kuchochea ukuaji wa uchumi katika tasnia ya michezo nchini humo. Ripoti hiyo ilitangazwa siku ya Ijumaa katika mkoa wa Yunnan, kusini magharibi mwa China. Simi Wanjala anaarifu zaidi.
Ripoti hiyo iliyotolewa wakati wa mkutano wa sekta ya michezo ya nje ya Wachina ya mwaka 2025 uliofanyika katika mkoa wa Dabali Bai ambao ni mojawapo ya vivutio maarufu vya utalii katika eneo la Yunnan. Kufikia mwisho wa Juni mwaka huu, China ilikuwa na makampuni 335,000 yanayohusiana na michezo ya nje, hatua inayoonyesha namna sekta hiyo inavyokuwa kwa kasi na kuchangia pakubwa katika ongezeko la uchumi wa michezo nchini China. Wakati huo huo, Tume ya Kitaifa ya Maendeleo na Mageuzi ya China imetangaza kundi la kwanza la maeneo 49 yaliyoteuliwa kwa ajili ya kuendeleza michezo ya nje yenye ubora wa juu, yakiwemo katika maeneo ya Beijing, Zhejiang na Yunnan.
Kuna chaguo nyingi na za aina mbalimbali za michezo ya nje, bidhaa na njia za ubora wa juu za michezo hiyo.
Mwanamke mchanga nchini China amegeuza nyumba yake kuwa mahali pa malazi yasiyo na vikwazo kwa watalii wanaotumia viti vya magurudumu, hatua inayolenga kurahisisha safari kwa watu wenye ulemavu. Jacob Mogoa anaripoti zaidi.
Chu Ya Meng, kijana wa miaka 20 hivi, anaendesha huduma ya malazi katika ghorofa ya kwanza ya nyumba yake mjini Qingdao, mji maarufu wa kitalii ulioko pwani ya mashariki mwa China katika mkoa wa Shandong. Kinachofanya mradi wake kuwa wa kipekee ni miundombinu maalumu isiyo na vikwazo aliyobuni mwenyewe, pamoja na ukweli kwamba wageni wenye ulemavu wanaalikwa kukaa hapo bila malipo. Ghorofa ya chini ya nyumba hiyo ina barabara tambarare ya kuingilia ndani, kaunta ya jikoni iliyoshushwa urefu na sinki lililobuniwa kwa upana zaidi ili kuruhusu upatikanaji rahisi wa watumiaji wa viti vya magurudumu. Hivi karibuni Chui alipokea mgeni wake wa kwanza, Joe Jizu, ambaye ni rafiki yake wa muda mrefu. Joe anayesumbuliwa na tatizo la misuli linaloitwa spinal muscular atrophy alikuwa na ndoto ya kuona bahari na hatimaye alifanikiwa kusafiri hadi Qingdao.
Hapa pamevuka matarajio yangu. Vifaa vilivyopo ni bora hata kuliko vile vilivyo nyumbani kwangu.
Chui anasema wazo la kuanzisha huduma hii lilitokana na kumbukumbu za bibi yake ambaye kabla ya kufariki alikuwa akitumia kiti cha magurudumu kutokana na ugonjwa wa kisukari.
Bibi yangu alikaa kwenye jengo la ghorofa 7 bila lifti, na kwa miaka yake ya mwisho hakuweza kushuka chini. Kama tungelikuwa na miundombinu rafiki kwa watu kama yeye, huenda angepata uhuru zaidi katika siku zake za mwisho.
Habari za hatua yake zilivutia vyombo vya habari na wamiliki wengine wa nyumba za malazi wakaanza kumtembelea kujifunza. Wengi wameonyesha nia ya kuiga mfano wake kwa kujenga mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu katika biashara zao.
Tumeendesha nyumba za malazi kwa miaka mingi na sasa tunataka moja kati yake iwe na mpangilio usio na vikwazo. Tofauti na hoteli, nyumba ya malazi inapaswa kuwapa wageni hisia za kuwa nyumbani.
Chui anasema anatamani juhudi hizi ziwe chachu ya mabadiliko makubwa zaidi nchini humo.
Natumaini kupitia kazi yangu nitaweza kubadilisha maisha ya watu hata kwa njia ndogo tu.
Kadri ushirikiano wa kilimo kati ya China na Afrika unavyozidi kuimarika, ushirikiano huu unazidi kupanda mbegu za ukuaji wa pamoja na kisasa, kutoka kwa mashamba ya mpunga yanayosaidiwa na droni nchini Msumbiji hadi kwenye miradi ya kilimo cha kisasa barani kote. Msaada wa kiteknolojia kutoka China unasaidia mataifa ya Afrika kuimarisha utoshelevu wa chakula, kuboresha maisha ya watu na kujenga mustakabali wa kijani na endelevu kwa wote. Hii hapa ripoti niliyoiandaa.
Katika mkoa wa Gaza nchini Msumbiji, droni inanguruma kwa utulivu juu ya mashamba ya kijani ya bustani ya kilimo iliyoanzishwa kwa ushirikiano kati ya China na Afrika. Kwa njia iliyopangwa na kwa kubonyeza kitufe kimoja tu, droni huruka na kunyunyizia dawa za kuua magugu kwenye mimea kulingana na njia iliyowekwa. Mfano halisi wa jinsi ushirikiano wa China na Afrika unavyosukuma mbele kilimo cha kisasa barani Afrika. Wafanyakazi wa bustani hiyo wanasema shughuli ya kunyunyizia dawa kwa kutumia droni imeongeza ufanisi kwa kiwango kikubwa. Ikilinganishwa na kunyunyizia kwa mikono, droni moja ya kulinda mimea inaweza kufunika zaidi ya hekta 6.7 za shamba kwa saa moja, jambo linaloongeza sana tija. Bustani hiyo ya kilimo ni sehemu ya mradi mpana wa ushirikiano wa kilimo kati ya China na Afrika ambao umeanzisha matumizi ya droni katika shughuli mbalimbali za kilimo, zikiwemo upimaji wa ardhi, upandaji wa mpunga na kunyunyizia dawa za kuua magugu.
Kufanya kazi katika shamba hili kumenufaisha sana. Hii ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi kwa kampuni katika sekta ya kilimo. Nimejifunza teknolojia nyingi na kupata maarifa mapya kama vile jinsi ya kuendesha droni za kunyunyizia dawa.
Zaidi ya maboresho ya kiteknolojia, ushirikiano wa kilimo kati ya China na Afrika pia unaboresha maisha ya jamii za wenyeji. Chini ya mwongozo wa wataalamu wa kilimo kutoka China, Wamsumbiji wengi wamepokea mafunzo ya vitendo katika mbinu za upandaji wa kisasa. Ujuzi huo mpya haujaboresha tu uzalishaji wa kilimo wa ndani, bali pia umeongeza kipato cha wakulima.
Makampuni haya yamekuwa na jukumu la kimkakati si tu katika kilimo cha mpunga na matumizi ya vitendo ya teknolojia ya kisasa za kilimo, bali pia katika uzalishaji wa mbegu na majaribio ya aina mbalimbali za mazao. Hili limeleta athari chanya katika muundo wa kilimo wa Msumbiji. Tunathamini sana ushirikiano wetu na China.
Hadi sasa China imeanzisha mifumo ya ushirikiano wa kilimo na zaidi ya nchi 20 za Afrika na mashirika ya kikanda. Kadiri vifaa vya kisasa vya kilimo na teknolojia za China zinavyoendelea kuingia Afrika, kilimo cha kisasa kinatarajiwa kuongeza zaidi tija na kufungua uwezo mkubwa wa kilimo wa bara hili na kulijaza ghala la chakula la Afrika kwa teknolojia na uzoefu wa China.
Mzee Nei Shume mwenye umri wa miaka 81 kutoka jamii ya Oroqen, kabila dogo lenye watu wasiozidi 10,000 kaskazini mwa China, ameibuka kuwa mwangaza wa urithi wa kitamaduni kupitia nyimbo za jadi za Wazandaran anaohamasisha vijana na kuonyesha jinsi sanaa inavyoweza kuunganisha vizazi, ikihifadhi zamani huku ikiweka msingi wa siku zijazo. Tujiunge sasa na Zakia Pong atufahamishe zaidi kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China.
Jambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mzee wa Oroqen mwenye umri wa miaka 81, Nei Shumei, anahifadhi urithi wa utamaduni wa jamii yake na kuwatia moyo vijana kwa kuimba nyimbo za jadi za Wazandaran, kuonyesha jinsi sanaa inavyounganisha kwa uzuri zamani na siku zijazo. Anaishi kaskazini mwa China katika mkoa unaojiendesha wa Mongolia ya ndani. Alitoka katika kabila ndogo zaidi nchini China lenye wakazi wasiozidi 10,000. Maonyesho ya dhati ya Nei yameleta ufuatiliaji kwa aina ya muziki wa jadi wa Oroqen. Mwaka jana video fupi ya Nei akiimba ilisambaa sana na uimbaji wake uliwagusa watazamaji wengi. Kwa sababu hiyo, watu wengi waliwafahamu wa Oroqen na walikuwa wakipenda muziki wa Zanderen. Oroqen hawana lugha ya maandishi, wanategemea mapokeo simulizi pekee. Kihistoria, ujuzi na hadithi vyote vilirithishwa kwa njia hii na kusababisha uelewa mdogo wa utamaduni wa Oroqen. Katika miaka ya hivi karibuni, utamaduni wa Oroqen na ujuzi mbalimbali wa urithi wa kitamaduni usioshikika umepata kutambuliwa. Nei anatarajiwa kutumia uimbaji wake kusaidia watu zaidi kuelewa Zanderen. Video ya Nei ilifuatiliwa sana kwenye akaunti ya mtandao wa kijamii inayohusu utamaduni wa Oroqen inayoendeshwa na mtengenezaji wa filamu wa Beijing Li Jingyang. Alivutiwa na eneo hilo alipokuwa akirekodi filamu miaka 10 iliyopita na aliamua kubaki huko na kuandika kuhusu ujuzi wa utamaduni ulio hatarini kupotea. Mwaka 2022, wakati wa utafiti wake juu ya Zanderen, Li alikutana na Nei na video ya kwanza aliyorekodi ikawa maarufu. Majira ya joto ni msimu wa shughuli nyingi za utalii katika eneo la Oroqen, huko wageni wengi wakienda mahususi kumuona Nei. Ratiba ya Nei inakuwa imejaa, lakini anaipenda na anatazamia kwa hamu kumwimbia kila mtu kila siku. Amesema urithi huu utarithishwa milele, mila mbalimbali ambayo hawawezi kusahau. Ni muhimu kueneza urithi huu kwa kizazi kijacho ili kukumbuka utamaduni wa Zanderen. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
Hamjambo, karibuni katika darasa la Kichina la YCT. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako.
第九课，你今天做什么了？
Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kwa mujibu wa Pinyin, kisha mfuate mwalimu kuandika.
水。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi Kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
国。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
画。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
没。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafuta. Tafadhali angalia kwa karibu. Tafuta maandishi sahihi ya Kichina kutokana na Pinyin. Niambie, ipi ni sahihi?
第二个，画。
Niambie, ipi ni sahihi?
第三个，没。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个，有。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个，知。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个，了。
Kazi ya nyumbani kwa leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina budi la kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo, lakini kabla sijaondoka, chukua hii: usiruhusu maumivu ya jana ya kunyime furaha ya kesho. Mimi ni Khamis Darwesh, maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.